The preparation was okay. Yeah. We had to give them a rest after a tough match. So today we do a bit of work. Yeah.
Did you learn your mistakes from the semi-final match?
Yes. A lot of lessons learned from that game. Yeah. And it has really opened up our eyes where we are supposed to do corrections. Yeah.
What do you say about your opponent, Fountain Gate?
Fountain Gate, though I'm new, I'm trying to know these teams, but I watched their game. They conceded those goals. I think it was just some errors. It's a very good team. They didn't concede those goals because it's a bad team. No, it was just some errors. Yeah.
Questions to head coach of Yanga Princess. Tayari ametazama makosa ambayo yalitokea kwenye mchezo uliopita nusu finali, lakini sasa anakwenda kwenye mchezo wa kutafuta mshindi wa tatu dhidi ya Fountain Gate. Japokuwa yeye ni kocha mgeni, lakini masuala ya mpira bado yanakuwa yako mule mule. Ni Mashau, kwa niaba ya wachezaji, mnakwendaje kwenye mchezo wa kesho baada ya kupoteza mchezo wa nusu finali dhidi ya wapinzani wenu wakubwa Simba Queens? Sasa mnakwenda kwenye mchezo wa kumtafuta mshindi wa tatu dhidi ya Fountain Gate.
Tumejiandaa vizuri. Pia yale yalikuwa ni matokeo ya mpira. Kwa hiyo kocha alikaa na sisi, kaongea na sisi, tuna move on. Tumejiandaa vizuri, tunauanza mchezo tukiwa na nidhamu kubwa. Pia na wachezaji wenzangu wote wapo timamu kwa ajili ya mchezo huo, na tunahakikisha tutapambana zaidi ya tulivyopambana mechi iliyopita tuweze kupata ushindi.
JKT Queens mnawafahamu na mnafahamiana, mnakwenda kutafuta mshindi wa tatu kwenye shindano la kwanza la Ngao ya Jamii.
Na hiyo ndio.
Baada ya mwalimu kuzungumza na nyinyi na benchi la ufundi kwa ujumla, wachezaji mmepokea vipi yale ambayo mmeambiwa na mnakwenda kuyatekeleza kesho?
Tumeyapokea kwa nidhamu kubwa. Tunaamini kila mmoja, spirit yetu ni moja, kujituma, kupambana na kupata matokeo ndio kikubwa.
Spirit yao ni kupambana kwenda kupata matokeo kwenye mchezo wa mshindi wa tatu.